Ni furaha kwa wanafunzi hao wa shule ya walemavu ya Masaku baada ya mashirika yasiyo ya kiserikali kutoa mchango wa mashini ya kusafisha maji ya chumvi. Shule imekumbana na changamoto si haba, kwani maji hayo ya chumvi hayakuwa salama kwa kunywa na shule iligharamika kwa pakubwa kurekebisha mara kwa mara mitambo ya kupitisha maji.
Siku ya leo tuna furaha nyingi sana, na ni kwa sababu tuko na maji ya borehole, lakini tumekuwa na matatizo kwa sababu iko na chumvi nyingi, imekuwa ikifunga mifereji kiasi kwamba maji hayawezi kusambaa yakafika kwa bweni, hayawezi fika kwa vyoo, na tumekuwa na shida kila mara, tunang'oa hiyo mfereji tunaweka ingine mpya, na tumekuwa tukienda gharama sana. Lakini siku ya leo tunafurahia tumepatiwa huu mtambo ambao utasafisha maji, kutoa chumvi na maji inakuwa fresh.
Mmoja wa wafadhili wa mradi huo ameeleza kuwa huu ndio mradi wa kwanza katika juhudi ya shirika la Ebara Pump Europe kuhakikisha kuwa zaidi ya watu milioni 600 ulimwenguni wamepata maji safi.
We have a long-term vision to deliver water to 600 million people worldwide. This project in Machakos is an important step forward to achieve this target.
Mhandisi Samuel Kinyanjui ameeleza kuwa Water Kiosk kwa ushirikiano na Ebara wametumia nguvu za kawi ya jua kwa mradi huo na kuwa maji yanayotolewa ni salama kwa binadamu na wanyama kama samaki.
Lengo letu kubwa ni kuhakikisha watu wanapata maji kwa bei nafuu ambayo ni affordable na ni safi kwa mwili ya binadamu. So tulipo kuwa tunaongea na shule hii ya Masaku School for the Disabled na tukaona hali ilivyo na shida ya borehole yao. So in partnership na Ebara tukakubaliana kusupport hiyo mradi ya kusafisha maji.
Mradi huo pia utanufaisha jamii kwa jumla, kwani Water Kiosk wameweka duka la kuuza maji safi na kukuza mimea na maji yaliyobaki.
Mbali na kusafisha maji, tukaona ni vizuri pia wanafunzi wa hii shule wapate vegetables na pia samaki. Ndivyo sasa hiyo mradi ya samaki na vegetable ikakuja. Mradi wenyewe unasafisha maji 20,000 kwa siku, maji safi. Alafu pia yanatoa maji ya 5,000 maji ya ukulima na ya fish, ya samaki. Maji ambayo tunasafisha ni maji ya chumvi. Na ukisafisha hiyo maji unapata mara mbili ya maji, maji safi na maji ambayo iko concentrated na chumvi. Process yetu ya kusafisha haitumii madawa, haitumii chemicals. So maji ambayo ni ya chumvi haina madhara yoyote kwa environment ama kwa wanyama wowote.
Shirika la Water Kiosk linapania kutumia kawi mbadala ili kusafisha na kutoa maji safi kwa jamii tofauti humu nchini. Faith Ndeto, Undugu TV.